18:9. Kumbukumbu la Torati 18:9. Masomo yako mengi, kwa hiyo mengine utaenda kusoma. Kuna Kumbukumbu la Torati 18:9, alafu kuna Zaburi ya 51 yote, alafu Isaya 28, 18, 19. Ndio masomo ambayo utadili nayo. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninasoma kwa msaada wa Bwana. Maandiko yanasema, Kumbukumbu la Torati 18:9, maandiko yanasema, utakapokwisha kuingia katika nchi ya kupaye Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano ya machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Ila kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako atawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakayomiliki huwasikiza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao. Bali wewe Bwana Mungu wako akukupa ruhusa ya kutenda hayo. Namba 15 akasema, Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii furaha miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi. Msikilizeni yeye, maana tafsiri yake, maana mtafanikiwa. Patie Bwana makofi ya shangwe. Sasa maandiko yanasema utakapoishi popote pale, usijaribu kufuatia machukizo ya mataifa au eneo ambalo unaishi. Kwa sababu katika ndugu kuna watu ambao wanaenda kwa waganga na waganguzi kutafuta nguvu ya uchawi, kumaliza wenzao, kuharibu wenzao, ili wao wafanikiwe katika uchawi ule kwa maagizo ya mashetani. Lakini Mungu ananiambia nikuambie ya kwamba usifuate mambo hayo. Na akasema kabisa, akalaani, akasema asionekane mtu miongoni mwenu anayeenda kutazama bao kwa sababu ya matatizo alionayo. Kama ana matatizo nafsini au katika maisha, lazima aje mbele yetu namna hii, alafu tulitaje jina la Bwana, jina la Bwana limfungue yeye. Ukiwaza tu niende kwa mganga, tayari umekwisha shiriki. Maana uchawi na mapepo na majini yanakuja kwa njia ya mawazo. Mambo mazuri yanajitengeneza kwenye mawazo. Ndio maana ukienda mahakamani, kama unaenda kwa ajili ya kutoa ushahidi wa uongo, itajulikana. Hakimu amejifunza habari ya kusoma saikolojia, anamsoma mtu jinsi alivyo. Kwa ukisimama kuapa uongo, utaapa, utafremu vizuri sana, lakini baadaye watajua tu kwamba huu ni uongo. Kwa ni makosa makubwa sana, na nalaani sana watu wote ambao nguvu za Mungu zipo, lakini bado wanakwenda kwa witch doctor, wanaenda kutafuta uponyaji. Uganga ni marufuku, ni kitu kibaya. Akaendelea kusema ya kwamba wala asionekane mtu anayebashiri. Kuna wale waganga ukienda wanaangalia mikono alafu wanabashiri. Wanabashiri kitu ambacho ndicho sicho kinabashiriwa. Akasema tena asionekane msihiri. Wasihiri ni wale ambao wanatumia vitabu kama yule marehemu Sherehe. Wanatafuta jina lako, unaitwa Mary au unaitwa nani, baadaye wanapata matatizo yako, alafu wanaangalia na ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo wanakutumia jini ambalo linazidi lile tatizo, linakufanikisha kwa muda, and then baadaye wanaliita, wanakaa nao, unapita kwenye shida, unawarudia tena. Lakini Mungu akiamua kukubariki, ana tabia ya kubariki moja kwa moja. Hujapiga makofi maana hujaziona baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko yanasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Akasema kabisa, Wala asionekane mchawi, wala asionekane mtu apandishaye pepo. Ziko mpaka huduma nyingine zinakwenda, wanapandisha pepo, wanaanza kuuliza habari za watu kana kwamba ndio unabii. Haitakiwi, marufuku. Sema marufuku. Ndio wanapandisha pepo. Unajua pepo liko namna hii, ukilipandisha ukaliambia ehe, Rebeka si mchawi, sema Rebeka si mchawi, kwa sababu umelilazimisha, linasema ndio Rebeka ni mchawi. Ndio maana anaitwa shetani baba wa nini? Wa uongo. Wakati unaenda kumchukua mnakubaliana, akinaswa anasema aliyenileta ni Silai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa wote tumeumbwa na Mungu na vitu vyote ni mali ya Bwana. Tunapopata shida lazima tuje madhabahuni. Akasema asionekane mtu awaombaye wafu, kwamba umepata matatizo, unatafuta mbuzi, unatafuta nini, alafu unaenda kuchinja kwenye makaburi. Unapochinja kwenye makaburi, ile mizimu ikipanda sasa inakubariki, unahisi kama ni Mungu, lakini sio Mungu. Sehemu nyingine wanasema jisaidie kidogo. Hakuna kujisaidia kidogo. Mungu ni Mungu tu. Na ndio maana unaambiwa ukija kwa baba nyoka, kwa baba moja kwa moja, usipinde pinde. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta hata kuna wengine ni waombaji wazuri, lakini bado wanatumia mzizi. Bado kuna vitu wamepewa na wazazi wao, wanaficha kana kwamba itawasaidia, na anaambiwa ukitupa ndio mwisho wa kufa kwako. Wanakuwa bado wanayo. Wakirudi nyumbani wakichinja mitambiko nao wanakula. Kwa hiyo kila siku kazi yako ni kuokoka. Kila siku kazi yako ni kuokoka. Kwa nini? Unarudishia vitu vya kichawi. Ukishaagana navyo, maana yake jipatanishe na Mungu moja kwa moja. Tuache hivyo vitu, ni chukizo mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema utakapokwisha kuingia katika nchi ya kupea Bwana Mungu wako, usijifunze matendo ya wale watu, kwa sababu unaweza ukahamia mahali kwenda kujenga ukaishi ukapata shida na matatizo, lakini wengine wakakwambia kwamba si twende kwa babu, tukienda kwa babu tutapata hivi, tutapata hivi. Sisi tunaishi hivi kwa sababu kuna kitu tunapata. Sasa ukiingia kule, manake tayari umesha najisi maisha yako. Nguvu za giza hazina nafasi katika maisha yako. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Tuhame hapo kwa haraka, twende Isaya 28:18 19. Isaya